Kuna wengine, kina mama wengine wanatembea na maumivu ya ndoa ngumu. Ndoa ngumu. Yaani uko na mwanaume ambaye ni mgumu. Mwanaume ambaye hashauriki. Anarudi nyumbani, hana muda na wewe. Yuko busy na simu. Hata kwenye maisha, yale maisha ya upendo, mume anakuja, yani anapokuchukua ni kama tu anakudaka tu, dakika mbili umesharudi. Yaani unajiuliza hivi nilikuwa wapi? Hivi mnanielewa hapo hiyo lugha vizuri? Yaani unanyakuliwa huko jikoni, hata hakuna maneno ya kubembeleza na kuleta ile harmony, wala uandaliwi, unanyakuliwa tu dakika mbili unarudi, hivi ni nimetoka wapi? Hujielewi. Kuna kina mama wako hivyo wana maumivu. Mtu anakuja baba, anasema baba paroko, baba paroko, baba. Baba, baba mimi nateseka, nakaa na ng'ombe baba. Huyu sio mwanaume. Baba ananitesa. Hana muda na mimi, akirudi yuko busy na simu yake. Haongei na mimi, mipango yote anapanga mwenyewe. Akifuata leo password za benki hatujui. Amenunua viwanja vya siri, ameshirikisha madalali. Mimi sijui chochote, akidondoka kama leo sijui chochote baba. Nikimwambia anakuwa mkali kama mbogo. Hivi unategemea mama kama huyo uje mwambie kwamba ana amani? Hana. Kwa kuna watu wanatembea na maumivu ya ndoa ngumu. Waume hawawasikilizi. Mama anatembea na maumivu. Yaani sasa hivi ukiona ndoa imetulia, kuna mmoja ameamua kujishusha ili mambo yaende. Ameficha kombe mwanaharamu apite. Lakini nikuulize, nikuchallenge kidogo. Hivi kati ya hawa wanaume wawili, tuseme unapiga magoti unamuomba Mungu. Mungu, naomba unipe mume mchapakazi. Alafu Mungu anakupa mchapakazi ambaye anabeba simenti, anapakia kwenye malori. Si umeomba mwanamume mchapakazi? Tuachane na hiyo. Kwa mfano, unapata mwanaume ambaye ana pesa lakini hana muda na wewe. Yaani ukimwambia mume wangu sina milioni 2 hizo hapo, dakika 2 milioni 5 hizo hapo. Hujakaa hivi milioni 20 hizo hapo. Ah, niko busy kidogo naenda Songea dakika 2 nitarudi. Hana muda na wewe. Yaani wewe una pesa. Yaani hata ukienda Wawata huko unaweza kuchangia michango, kuna wamama umewanunulia vinguo wanajisikia vizuri. Yaani lakini mume wako hana muda na wewe. Hizo zote unapata kwa mume wako. Lakini hayupo. Siku anakuja unasema angalau leo basi hata aje. Ile amekuja tu unamkumbatia, unamwandalia hata maji. Unashangaa amepata simu, gari lake limedondoka Chalinze. Huyo anaita boda inampeleka, anaenda. Mwanaume kama huyo hana muda na wewe, au mwanaume ambaye muda wote yuko na wewe. Yaani ukienda jumuiya, yeye amebeba shajara. Wakati unapika, yeye anapangusa vyombo. Unaandaa chai, yeye ameenda kununua sukari. Yeye yupo, muda wote yupo. Wakati wa jioni sala anaongoza yeye, na wewe unatoa maombi. Option hapo nakupa. Alafu jioni jioni wakati anataka kutoka anakuambia mke wangu una jero hapo. Unaweza kunazima jero hapa nitoke hapa nirudi, narudi sasa hivi. Na akienda hakai anarudi. Chap. Muda wote yuko na wewe. Kati ya hawa wawili unataka yupi? Chagua mwanaume unaomtaka wewe, wa kukuletea amani ya roho. Kweni wa kweli. Unataka yupi? Mwenye pesa ambaye hayuko nyumbani au huyo ambaye hana pesa lakini yuko na wewe muda wote?